Akizungumzia hali hiyo, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA Mheshimiwa Jaji Mishibe Ali Bakari katika mkutano wa nane wa wadau wa utabiri wa mvua za msimu uliofanyika katika ukumbi wa PSSF Dodoma, Jaji Mishibe ametoa msisitizo kuwa katika majadiliano ya mvua za msimu wa mwaka huu wajikite katika kujadili athari zinazoweza kujitokeza na kutoa ushauri stahiki.
Makunduchi is not Zanzibar commercially. Ni pale tu kispoti kidogo pale ambapo kuna custom ndo Zanzibar. Kwa hivyo kutoka pale kwenda Pemba, watu wa Azam Marine wale ambao wanashughulika na usafiri wanajua ni channel kubwa na ina mawimbi makubwa. Channel kutoka Zanzibar Dar es Salaam ni channel fupi, haina mawimbi chochote, alafu hapo karibu. Unguja na Pemba wako mbali sana. Kwa hivyo athari nyingi zaidi zinazotokea ni kutoka Zanzibar kwenda Pemba, sio kutoka Pemba, kutoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Kwa hivyo wasafiri tunashukuru kwamba wanauliza hali ikoje huko, TMA amesemaje baharini kwa kuna salama. Huo hayo ni maendeleo ambayo tunayapata na tumekuwa na faraja na tunafurahi kwamba tunashughulikia.
Aidha, mwakilishi wa kaimu mkurugenzi mkuu ambaye pia ni mkurugenzi wa udhibiti na usimamizi wa ubora TMA Dr. Geoffrey Chikojo katika kuboresha taarifa hizo kwa wadau wa TMA amesema TMA itaendelea kutoa taarifa za utabiri wa maeneo madogo kwa wilaya zote za mikoa iliyopo katika ukanda unaopata mvua za msimu.
Mbalimbali. Katika kuboresha taarifa hizo kwa wadau, mamlaka imeendelea kutoa taarifa za utabiri wa maeneo madogo kwa wilaya zote za mikoa ambapo katika ukanda unaopatikana mvua hizi za msimu. Utabiri wa wilaya 63 umeandaliwa kwa maeneo husika. Haya maeneo ya hizi kanda ambazo tumezisema, kwa hiyo kuna tabiri ambazo tumeziandaa kwa wilaya 63.
Naye mwakilishi wa wadau kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Cosmas Makomba amesema TMA hutumia mikutano hiyo kupokea mrejesho wa namna bora ya kuendelea kuboresha huduma za hali ya hewa hapa nchini. Aidha, mamlaka hiyo inatarajia kutoa rasmi utabiri wa mvua za msimu wa kipindi cha mwezi Novemba 2024 hadi Aprili 2025 kwa maeneo ya Dodoma, Singida, Tabora, Mtwara, Lindi, Ruvuma, Iringa, Njombe, Mbeya na mikoa ya Songwe, Rukwa, Morogoro Kusini na Kigoma kuanzia tarehe 29 Oktoba 2024 yenye kauli mbiu ya msimu huu ni matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa kwa watu wote na kwa wakati. Lisungu David Kambona,